Simulizi yetu inaanzia kati kati ya makaburi yaliyokuwa yanaonekana kuchoka sana na hata mazingira yake pia yalikuwa yamechoka. Nilikuwa ni mtu mwenye mshangao sana usoni kwa sababu sikujua kabisa nilifikaje mahali pale. Ilikuwa ni kama ndoto kwa sababu muda mchache uliopita nilikuwa niko kitandani nikiutafuta usingizi wa usiku, nikiwa nimesimama taratibu kwa macho yangu yakiwa kwenye makaburi yaliyokuwa yakionekana mbele yangu. Yalikuwa yanaogopesha kweli kweli, kiasi kwamba hata sikutaka kutazama pembeni kwa kuhofia labda kuna kitu cha ajabu kingekuja kunivamia. Kwa mbali nikaanza kusikia sauti za bundi zikizidi kuchangiza na kufanya moyo wangu uzidi kwenda kasi kweli kweli. Nadhani kila mmoja anaijua sifa nzuri tu ya ndege hawa ambao wanaitwa bundi. Wengine wanasema kwamba ni ndege mwenye mikosi pindi anapoonekana nasikika sauti yake, lakini pia milio yao ilinifanya nisituke sana na kuanza kuangaza kila upande wa eneo hilo. Nilianza kuona kama ndege walikuwa naruka huko na kule. Bila shaka kichwani mwangu nikajua kabisa ni wale bundi niliokuwa nikiwasikia muda mchache uliopita. Nilisimama kisha nikatazama juu ya miti na kugundua kwamba niko katikati ya msitu na hata yale makaburi pia yalikuwa yako msituni vile vile, na yalikuwa yamesongwa na majani ya kijani kutokana na unyevu ambao walikuwa unatunzwa na miti ile. Kwa mbali nikaanza kuona kama mvuke ama moshi uliokuwa unaanza kutanda juu ya ardhi. Nilisha tu kuguna peke yangu na nilikuwa nageuka kila upande kutazama. Hii ni sehemu ya kwanza. Simulizi yetu nzuri inaitwa Roho. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye. Nambari zake ni 0766 416 862 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii iko yote kabisa kwenye application yetu inaitwa SMX app. Unaweza kudownload halafu kwenda kusikiliza mwendelezo wote wa simulizi hii inaitwa Roho. Roho sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Felix. Wakati nikiwa naendelea tu kuhangaika kugeuka geuka kila mahali, mara nikaona ule mvuke ukizidi kutanda na kuanza kuyafunika yale makaburi. Hali ya hewa ikaanza kubadilika na kuanza kuhisi michakato kama watu walikuwa wanatembea huku wakiwa wanazungumza kwa kunong'ona hivi, tunaomba utusaidie, tunaomba utusaidie. Zilikuwa zinasikika sauti za watu zilikuwa zinaniomba msaada. Nilishtuka sana na kugeuka sauti zilipokuwa zinatokea, lakini sikufanikiwa kabisa kuona mtu zaidi ya ukimya kutawala tu. Nilianza kuhisi mwili wangu unasisimka na vinyweleo vikiwa vinasimama hadi nikahisi kwamba baridi kali lilikuwa linaitafuna tu mifupa yangu. Taratibu nikaanza kusikia mtu akiwa anazungumza mbele yangu, na kwa alikuwa ni kama alikuwa anaunguruma hivi. Ndipo nilipojikuta nikiwa nashtuka na kutazama mbele kwa haraka. Ile tunatazama mbele nikamwona mtu mwenye sura ambayo ilikuwa imechafuka na huku alikuwa amepakwa kama chokaa hivi, na huku damu zilikuwa zinamvuja mdomoni, machoni pamoja na puani vile vile. Macho yake yalikuwa amenitumbulia mimi na huku alikuwa na hema kama mtu aliyekuwa anahitaji kutolewa roho hivi. Naomba unisaidie, naomba uniokoe, unitoe huko kwenye shimo la mateso. Alikuwa ni kama mtu aliyekuwa anataka kunisogelea ama kutaka kunishika hivi. Nilipomtazama yule mtu alikuwa amechafuka mwili mzima na hata nguo zake zilikuwa zimechakaa na kutapakaa damu kila kona. Alikuwa amechafuka kisawasawa na kucha za miguu yake zilikuwa ni ndefu zisizokuwa zinasemekana, na huku damu zilikuwa zinaendelea kumvuja na kusambaa ardhini. Ile tu nanyanyua uso wangu na kisha kumtazama, ghafla nikaona akiwa ananijia kwa kasi, na huku alikuwa ameachama mdomo wake uliokuwa unavuja damu. Akanipigia kelele na kutaka akaendelea tu kunipigia kelele huku akiwa anaomba msaada. Nisaidie, nisaidie. Nikashtuka kutoka usingizini na huku nilikuwa na hema kama mwenda wazimu na kijasho chembamba kilikuwa kinanitoka. Nilitoa macho yangu na huku nilikuwa ninashangaa kile chumba ambacho nilikuwepo. Unaweza kusema kwamba kilikuwa sio chumba changu mimi kwa jinsi nilivyokuwa nakishangaa. Mke wangu naye pia alishtuka na kujikuta akikaa kitako na kuanza kunishangaa kama mtu aliyekuwa hanijui hivi. Vipi mwenzetu, kimekupata kitu gani? Mke wangu akaniuliza swali hilo. Da, yani bado hali ni mbaya kabisa mke wangu, nilimjibu vile, na huku nilikuwa nakaa vizuri nikiwa naigamia kwenye tendegu la kitanda. Ina maana kwamba nataka kuniambia bado zile ndoto za ajabu zinakusumbua? Bado hazitaki kabisa kukata mke wangu. Yani kwamba dawa za wale mzee bado hazifanyi kazi pia?
Hazijakusaidia? Nashindwa hata kuelewa kwa kweli mke wangu. Nilizungumza vile huko nikiwa najaribu kujilaza na kichwani bado nilikuwa na tafakari tu. Mke wangu aliamua kunyanyuka kitandani kusudi aende chooni kujisaidia, na mtoto wetu mdogo ambaye alikuwa na umri wa miaka 2 alikuwa amelala ukutani. Nilimtazama mke wangu aliyekuwa anatafuta ndala zake kusudi avae, na kichwani mwangu bado nilikuwa nawaza tu juu ya zile ndoto za kutisha ambazo zilikuwa zinazidi kuniandama kila siku. Hivi tochi umeiweka wapi? Mke wangu akaniuliza swali hilo huku akiwa ananitazama bila kujua ilipo. Niliweka kwenye meza hapo. Bila maana umeme hakuna. Si tangu alivyokata wakati tunakula mpaka sasa hivi bado hajarudi jamani au? Basi tazama vizuri hapa mezani utaiona hiyo tochi. Maana ndipo nilipoiweka mara ya mwisho. Na okay, hapa. Mke wangu alitoka nje na mimi nikiwa bado tu nimetulia kitandani, lakini kwa mbali kiusingizi kilikuwa kinaniwinda. Wakati nikiwa na tweta na usingizi, mara nikasikia kama mke wangu alikuwa anajisemea peke yake hivi huko nje, lakini sikuwa makini sana kumsikiliza, maana usingizi na wenyewe pia ulikuwa ndio kwanza unazidi kukolea. Ghafla nikasikia mlango unasukumwa na mke wangu aliingia kwa fujo huku akiwa na hema kweli kweli. Alipoingia tu ndani aliufunga mlango haraka na kisha kuegamia na mgongo, na macho alikuwa ameyatoa tu, akanitazama mimi. Kulikuwa na tena mke wangu? Nilimuuliza vile kwa mshangao sana huku nikiwa nakaa kitako pale kitandani. Hakunijibu kitu. Aliendelea tu kunitazama na huku alikuwa na hema kwa fujo kweli kweli. Pale pale hata sikuelewa kabisa ule usingizi uliokuwa umenikamata umepotelea wapi, kwa maana nikajihisi mtu ambaye alikuwa mpya kabisa asiyekuwa na hata lipe la usingizi. Kuna kitu gani mke wangu kimekutokea, mbona uko hivyo? Mume wangu, tunahitajika tufanye jambo hapa, la sivyo kuna tatizo kubwa sana litatukuta. Kwa nini unasema hivyo mke wangu? Na ile niliyoikuta huko nje inatisha sana, yaani hata kujisaidia nilikokuwa nimeenda nimeshindwa. Kwanza nilimtazama mke wangu juu mpaka chini, na kuna ilikuwa na mshangao tu usoni. Niliweza kuona mikojo ikiwa inamtoka mke wangu na kuanza kusambaa sakafuni, na kwa alikuwa anatetemeka mwili mzima kwa uoga kweli kweli. Hali ile ikanifanya na mimi niamini kwamba kweli kulikuwa kuna kitu kibaya alikuwa amekutana nacho huko nje. Umeona kitu gani mke wangu huko nje? Niliuliza pale huko nikiwa nanyanyuka kitandani na kwenda kusimama mbele yake mke wangu. Ulichokuwa nakiota kila siku ndo nimekiona. Nilishaguguna tu na huko nilikuwa natazamana naye tu. Kesho asubuhi inatubidi turudi tena kwa mama. Mke wangu alizungumza pale huko akiwa ananitazama. Sawa basi tulale. Hayo mengine naomba niachie mimi mke wangu, sawa? Nilizungumza vile. Asubuhi na mapema niliamka na kisha kuanza kuzunguka nyumba yangu, na huko nilikuwa najaribu kuikagua kila kona. Nilipofika usawa wa njia ya kuelekea chooni, ndipo nilipojikuta niko nasimama na kuanza kushangaa kwa kile ambacho nilikuwa nakiona mbele yangu. Niliweza kuona michirizi ya damu ikiwa imetapakaa ardhini, na tena ilikuwa ni damu iliyotengeneza kama duara hivi. Nilipotazama kwa makini, nikaja kugundua kwamba ile alama nilikuwa nimeiona jana kwenye ndoto ambayo nilikuwa naiota ilikuwa ni mara baada ya kumuona yule mtu aliyekuwa ananililia huku akiwa anavuja damu kuniomba msaada. Nikakumbuka kwamba pindi nilipomtazama yule jamaa miguuni, nilikuwa nimeziona zile damu zilizokuwa zimetapakaa ardhini na kutengeneza kama duara, na ndio hilo duara la damu pia nilikuwa naliona asubuhi nje ya nyumba ile ambayo nilikuwa nakaa. Ina maana kwamba zile ndoto zina ukweli kabisa na maisha yangu halisi. Nilikuwa najiuliza vile maswali huko nikiwa bado tunashangaa. Nilibaki nikiwa natumbua macho kwenye hilo eneo huko nikiwa nawaza mengi sana kichwani mwangu. Wakati nawaza na kutafakari kichwani, mara nikahisi kuna mtu alikuwa ananigusa mgongoni na moshi mzito mweusi ukakatiza machoni mwangu. Nilishtuka huko nikiwa nageuka nyuma kwa kasi, lakini nilipofikisha macho yangu nyuma nikaja kukutanisha macho yangu na macho ya mke wangu. Kidogo mapigo yangu ya moyo yalitulia na kubaki nikiwa na hema kama mwanariadha wa mbio ndefu niliyotoka kumaliza mbio zangu. Vipi, mbona umesimama muda mrefu mahali hapa mume wangu? Mimi sielewi kabisa, unajua. Nilikuwa narudisha macho yangu kwenye ile michirizi ya damu na huko nilikuwa namjibu vile mke wangu. Ghafla nikajikuta nilikuwa nashtuka mwenyewe na kumfanya mke wangu kuongeza umakini kwangu. Kilichonifanya nishtuke ilikuwa ni kutokukuta ile michirizi ya damu tena ardhini pale. Yaani hakukuwa na hata dalili ya kwamba kulikuwa na damu pale chini, hazikuwepo tena. Na hicho kiumbe jana usiku ulikiona wapi? Ni hapo hapo uliposimama wewe. Mke wangu akanijibu vile, na huku alikuwa anatazama lile eneo ambalo mwanzo lilikuwa na michirizi ya damu hivi.
Jiandae basi twende nyumbani kwa mama. Nilizungumza vile na huko nilikuwa narudi ndani kwenda kujiandaa kusudi nianze safari. Na mambo inataka kuwa makubwa sana eh. Mke wangu alibaki akiwa anajisemea vile na akiwa ananitazama tu kwa jinsi ambavyo nilikuwa naingia ndani. Sasa kama dawa za yule mzee zimeshindwa kufanya kazi, unadhani tutampata wapi mtaalamu mwingine ambaye atakayeweza kutusaidia? Mama alizungumza vile mara baada ya kuitisha kikao cha familia. Waswahili wanakuambia kwamba maji ukishavulia nguo hauna budi kuyaoga. Kama ni janga basi limeshatufika, kilichobaki ni sisi kulitatua tu. Mjomba wangu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Ngolani alizungumza vile kwa msisitizo kweli kweli katika kikao kile cha familia. Lakini inashindikana kwa kila njia ambayo tunaitumia kulitatua. Hatupaswi kukata tamaa mpaka tutakapojua ni njia gani itakayofaa na kutatua jambo hili. Mjomba Golani aliendelea tu kusimamia msimamo wake. Mabishano kwa sasa hivi hayana maana kabisa mama. Kilicho bora hapa ni kujua kama tunatafuta mtaalamu mwingine au la. Mke wangu naye pia aliyekuwa anajulikana kwa jina la Sinu alichangia wazo hilo. Sio vyema kwa haraka hivyo tukasema kwamba mtaalamu ameshindwa. Mjomba Golani alidakia tena. Unataka kusema kwamba turudi tena kwa yule mzee yule yule ambaye ametusaidia mara ya kwanza, hata kama tunaona hakuna mabadiliko yoyote? Mama alimuuliza vile kaka yake ambaye ni mjomba wangu mimi. Ndio, maana hata yeye alisema kwamba kama mambo yatakuwa bado hayajaisha ni ruksa tena kurudi kwake. Mama, anachokisema mjomba ni kitu sahihi kabisa, na sio ambaye tukifanya hivyo kwa sababu huwezi kujua yule mzee huko alikuwa anawaza kitu gani juu ya hili swala langu mimi. Ilibidi sasa na mimi nimuunge mkono mjomba. Wanafamilia wote waliokuwepo kwenye kile kikao walikubaliana na mawazo ambayo tulikuwa tumeyafikia, maana ukoo mzima ulifika pale, sio tu upande wa mama yangu bali hata ndugu upande wa baba yangu pia. Kwa sheria ya kabila letu, wao wanasema kwamba wazazi wa upande wa baba huwaga hawatakiwi kabisa kuzungumza pindi wanapohudhuria kikao cha familia kilichoitishwa na upande wa mama. Cha zaidi tu wao huwa wanabaki kama wasikilizaji na huwa wanatekeleza kile ambacho kimeafikiwa kwenye kikao kile. Na ndio maana ndugu kwa upande wa baba yangu, anamaanisha kwamba baba wadogo, baba wakubwa pamoja na mashangazi hawakuweza kuzungumza lolote katika kikao hicho. Na kwa upande mwingine wao, ukoo wao ulikuwa ni ukoo wa machifu, ama unaweza kusema kwamba ni watemi au watawala hivi. Na kwa upande wa mama, siku zote wenyewe ndio walikuwa ni watawaliwa. Kwa mila na tamaduni za kabila letu, huwaga mtawala hatakiwi kabisa kuzungumza zaidi ya matendo tu, na watawaliwa kazi yao ni kuzungumza kama kumshauri mtemi jinsi gani ya kufanya. Na ndio maana kina mama ndio walikuwa wanapata nafasi ya kuzungumza kuliko akina baba. Naomba uwe makini sana mjukuu wangu. Wewe ni mtoto wa chifu, na hali hii iliyokutokea ilishawahi kuwatokea pia wenzako waliotangulia, na mwisho wa siku walipoteza maisha na tukawasahau kabisa. Tumaini letu sisi limebaki kwako wewe peke yako, maana wewe ndio mtoto wa kiume wa pekee uliyebakia wa marehemu baba yako, na ndio unayetakiwa kurithi mikoba yote ya baba yako. Sasa usipokuwa makini na wewe pia utapotea kama walivyopotea wenzako. Bibi yangu mzaa baba aliyekuwa amezeeka sana alizungumza vile na mimi wakati ule tulikuwa tumekaa faragha tu nyuma ya nyumba yake. Hata mimi nalitambua hilo bibi, lakini hii hali inanitisha sana na kuniogopesha. Yaani mpaka najiuliza ni kwa nini nazidi siku hadi siku kuwa hivi. Ni kawaida kutokea kwa watoto wa mtemi, mjukuu wangu, lakini kwako naona kama kuna jambo limezidi na limekuwa kubwa kuliko kwa ndugu zako waliotangulia. Nilisha kuguna tu na huko nilikuwa namtazama bibi. Ndio, tumezoea kwenye utawala wetu ya kwamba watoto wa kiume wa mtemi huwagawa na maisha marefu, lakini kwako ilikuwa ni ajabu sana kwamba ulivuka miaka 20 na mpaka leo na miaka mingi tu bado uko hai. Na cha ajabu zaidi, hizo ndoto ambazo unaziota mara kwa mara, wenzako walikuwa wanaota mara moja tu na kupoteza maisha, lakini wewe umeota mara kwa mara na kuendelea kuishi bado. Kwa hivyo bibi, unataka kuniambia kwamba wenzangu walikuwa wavuke kabisa umri wa miaka 20? Ndiyo maana yake. Na kilipita kipindi kirefu sana tangu afariki kaka yako ambaye ndiye alikuwa mtoto wa kiume wa baba yenu. Tangu hapo alizaliwa watoto wa kike tu, na ndio mama yako alipokuja kuolewa tena na kukuzaa wewe wa kiume, na ndiyo mtoto wa mwisho kwa baba yako. Na siku unazaliwa wewe ndio siku ambayo baba yako anapoteza maisha pale pale. Ina maana kwamba mzee Ndungu sio baba yangu mimi, ni baba yako mkubwa yule. Baba yako mzazi alishafariki, angali wewe una siku moja tu hapa duniani.
Hizi ni habari mpya kabisa ambazo nazisikia leo masikioni mwangu bibi. Naomba iwe siri yako pia. Sawa mjukuu wangu. Sawa bibi. Nilizungumza vile na huko nilikuwa nasimama na kumshika kichwa bibi na kumbusu mikono yake kama ishara na heshima ya mila inavyotaka. Mara baada ya kile kikao kupita, niliamua kwenda kwenye shughuli zangu, lakini nikiwa njiani nikaanza kusikia sauti ya mtu akiwa ananiita kwa kutamka jina langu. Nilishtuka sana mara baada ya kusikia vile, kwa sababu ule mwito wa ile sauti ilikuwa inasikika kwa sauti ya chini na huku alikuwa kama mtu alikuwa na hema sana hivi. Nilipogeuka kutazama sauti ilipokuwa inatokea, nikajikuta nikiwa nakutana na mti mkubwa uliokuwa pembezoni mwa barabara. Nilishuka juu ya baisikeli yangu na kusimama na huku nilikuwa nimeshikilia. Nilibaki nikiwa nashangaa tu na huku nilikuwa nautumbulia macho mti ule. Kilichokuwa kikanishangaza mimi ilikuwa ni hali ya kuendelea kuisikia sauti ile, hali ya kuwa mtu aliyekuwa anatoa sauti ile alikuwa haonekani. Wakati naendelea kushangaa tu na kutafuta ni nani aliyekuwa ananiita, ndipo nilipoanza kuona michirizi ya damu ikitokea chini ya ule mti. Ile damu ilikuwa inatiririka kutoka kwenye mti kuja barabarani ambako nilikuwa nimesimama mimi. Jamani, na mbona haya yanazidi kuwa maajabu haya? Nilibaki nikiwa najiongelesha mwenyewe na huko nilikuwa nashangaa tu zile damu. Wakati nilikuwa natazama zile damu taratibu, nikaanza kusikia sauti za majani pamoja na ile sauti ya yule mtu ambaye alikuwa ananiita. Saganda, nafsi yenye nuru, naomba nisaidie kuniokoa kwenye hili giza la kuzimu. Alizungumza pale yule mtu na huku alikuwa anatoka nyuma ya ule mti na kuja barabarani ambako nilikuwa nimesimama mimi. Wewe nini? Ni nani? Nikajikazana kisha kumuuliza swali hilo na huku bado usoni nilikuwa na wasiwasi tu. Utazidi kunifahamu pindi utakapokuwa tayari kunisaidia, lakini unatakiwa kupata funguo ya kuja kututoa kwenye huu utawala wa giza na kuifungua minyororo ambayo imezishikilia nafsi zetu. Minyororo iliyoshikilia nafsi zenu? Niliuliza bali kwa mshangao kweli kweli, na huko nilikuwa nazidi kumshangaa yule mtu aliyekuwa anazidi kunisogelea tu. Ndiyo. Kitakachokufanya wewe uweze kuja kwenye huu ulimwengu ni hiki kitabu. Alizungumza vile yule mtu na huku alikuwa anatoa mkono wake wa kulia uliokuwa umetapakaa damu na kitabu chenye rangi nyeusi kilikuwa juu ya kiganja chake. Nilikitazama kile kitabu kwa makini, niligundua kwamba kilikuwa kimeandikwa kwa maandishi mekundu na juu yake kulikuwa na kiganja chenye rangi nyekundu na huku kilikuwa kinavuja damu kutiririsha kwenye yale maandishi. Nilianza kuhisi hali ya hatari ikiwa imetanda mahali pale. Damu nayo ilianza kunuka kila mahali na kujikuta kifua changu kinazidi kuchemka. Nilibaki nikiwa nashangaa tu kile kitabu na yule mtu alizidi kuhema kwa kasi na alikuwa akiachama mdomo wake tu, damu zinazidi kutiririka chini pia. Huu ndio utakuwa ni msaada wako wa kutufikia na kutusaidia huko tulipo. Sasa ni kwa nini niwe mimi? Maarifa ulionayo kichwani mwako ndio sababu ya kuwa wewe. Maarifa? Ndio. Rafiki wa roho anahitaji watu wenye marafiki kuliko nguvu. Rafiki wa roho? Nilizidi kuuliza maswali ya mfululizo na kuhitaji ufafanuzi zaidi. Utaelewa tu kila kitu muda ukifika, alizungumza vile ule mtu na kisha alipotea machoni mwangu kwenye mazingira ya kutatanisha tu. Nilibaki nikiwa nashangaa tu na kudua kwa kile ambacho nilikuwa nimekiona mbele ya macho yangu. Wakati nikiwa nimebaki tu nimedua, mara nikasikia kama watu walikuwa wanazungumza. Nilipotazama kwa makini nikaja kugundua kwamba walikuwa ni wavulana wawili ambao hawa walikuwa wanakuja pale ambapo nilikuwa nimesimama mimi. Habari za leo mwana wa mtemi, mvulana mmoja alinisalimia vile huku akiwa anasimama mbele yangu. Salama tu. Vipi, mbona kama kuna sintofahamu? Na hapana, mbona ni kawaida tu. Sawa, ila tumekuona ukiwa umesimama muda mrefu sana hapa. Wakati tukiwa tunazungumza na wale vijana, mara nikaona kile kitabu kikiwa kinaelea nyuma yao. Nikajikuta nikiwa nashtuka na kubaki nikiwa nimekitumbulia tu macho kitabu kile mpaka wale vijana wenyewe pia wakahisi kuna kitu kibaya labda kilikuwa kimetokea. Walishtuka na wao na kisha waligeuka kutazama nyuma yao, lakini wakawa hawakioni kile kitabu ambacho kilikuwa kinaelea hewani tu. Nilikuwa nakiona peke yangu mimi, wao hawakuwa wanakiona kabisa. Hapo kuna kitu hakiko sawa hapa. Kijana mmoja alizungumza vile na huku alikuwa anamshika mwenzake mkono kusudi waondoke na kuendelea tu na safari yao. Hali sasa imekuwa barai. Nilijisemea vile na huku nilikuwa na watazama wale vijana waliokuwa wanaondoka katika eneo hilo. Nilipokuja kurudisha macho yangu kwenye kile kitabu sikufanikiwa kabisa kukiona, na nikawa nasikia tu sauti ya yule mtu aliyekuwa akinitokea mara kwa mara.
Hiyo ndio njia pekee ya kuja kuokoa roho za watu waliopo huko. Hakikisha unaipata hiyo njia. Nilisikia vile sauti ile na kisha ile sauti nayo ilitoweka masikioni mwangu na kuanza sasa kuzisikia zile sauti za ndege na matawi ya miti yaliyokuwa yakinesa nesa tu kutokana na upepo ambao ulikuwa unavuma katika maeneo hayo. Niliamua taratibu kudandia baisikeli yangu na huko nilikuwa nawaza juu ya lile tukio bila kupata majibu yoyote yale. Nilifika kijiweni kwangu na kisha kuanza kufungua, na huko nilikuwa naandaa vifaa vyangu vya kazi. Siku hiyo hata wale wenzangu pia niliokuwa nafanya nao kazi na wao pia walikuwa wamechelewa sana kufika, na haikuwa kawaida yao kabisa kuchelewa kufika pale kazini. Hao jamaa leo pia nao wamechelewa. Nilikuwa najiuliza vile maswali na huko nilikuwa natoa sanduku la vifaa vyangu. Mara baada ya kumaliza kutoa kila kitu, niliamua kuanza kumalizia kazi ambazo nilikuwa nimeshindwa kuzifanya kwa siku za nyuma. Hiyo yote ilikuwa na kutokana na matatizo yaliyokuwa yakinisumbua. Wakati nikiwa naendelea tu kuranda mbao zangu huko nikiwa nimefungulia redio kusikiliza habari mbalimbali za ulimwengu, mara nikaanza kusikia kama redio ilikuwa inatafutiwa station hivi. Nikajikuta nikiwa naacha kufanya kile ambacho nilikuwa nafanya na kubaki nikiwa nashangaa tu ile redio. Hakuna kilichobadilika zaidi ya kusikia kelele tu za redio na station zilikuwa zinahama hama zenyewe. Yani ilikuwa ni mara hii mara ile, kelele kama za chenga masikioni mwangu ama kelele za mashine ya kusaga zilikuwa zinasikika tu. Nilisha kuguna tu na taratibu nikaanza kuisogelea redio ile kuona kama nitaweza kuirekebisha mwenyewe. Kabla sijaifikia ile redio, mara nikaanza kusikia sauti za watu wakilia na kuomba msaada. Vilio vyao vilikuwa vimeambatana na kelele za kitu kama moto, huku na mijeredi ilikuwa nafuata nyuma yake. Sauti zao zilikuwa zinadhihirisha kwamba walikuwa wako kwenye mateso makali kweli kweli. Tusaidie, tusaidie, tunakufa. Msaada jamani, tusaidie, tusaidie. Zile sauti zilikuwa zinaendelea tu kulindima kwenye ile redio, na huko mijeredi pamoja na mungurumo wa moto ulikuwa unaendelea kuchachama tu kwenye redio ile pia. Tulieni. Ilisikika sauti nyingine ikiwataka wale watu waliokuwa wanapiga kelele watulie. Tusaidie, ututoe huku, tusaidie. Ni maajabu mbona jamani? Ndio stesheni gani hii? Mbona ndio kwanza naisikia leo? Ama ni michezo ya kuigiza nini? Nilianza kujiuliza maswali na huko nilikuwa nazidi kuisogelea ile redio yangu. Wakati nazidi kuisogelea ndipo na zile sauti zilipokuwa zinazidi kupanda hewani na kuzidi kuwa nyingi katika masikio yangu. Taratibu nikaanza kuona redio ikitokwa na moshi mweupe na huko zile sauti zilikuwa zinazidi kusikika kweli kweli. Nilizidi kusogea tu mpaka kwenye ile redio na huku macho yalikuwa yamenitoka. Taratibu nikaanza kunyanyua mkono wangu na kisha kuishika ile redio. Ile tunaigusa, mara kelele zote zilikata na ule moshi na ukaacha kutoka kwenye redio. Hali sasa ilitulia na kunifanya nibaki tu nimeshangaa, na mkono wangu ulikuwa kwenye ile redio tu. Taratibu nikaanza kusikia sauti ya mtu akiwa analia, na yenyewe ilikuwa inatoka kwenye redio vile vile. Naomba utusaidie Saganda, wewe ndio mkombozi wetu tunayekusubiria kwa muda mrefu. Sasa huu ndio wakati mwafaka wa wewe kuja kuokoa nafsi zetu. Naomba utusaidie Saganda. Ile sauti iliyokuwa na kilio ilisikika ikizungumza vile ndani ya ile redio yangu. Nikiwa na tafakari tu yale maneno na kuitazama redio, mara nikaanza kuona damu zilikuwa zinatoka ndani ya redio, na huku kilio cha ule mtu kilikuwa kinaongezeka na kutoa kelele moja kali iliyokuwa na maumivu makali ndani yake. Pale pale ukimya ulitawala na damu nyingi zilikuwa zinamwagika kutoka kwenye redio yangu hadi zikaanza kusambaa kwenye kiganja changu ambacho nilikuwa nimeshikilia redio. Haraka nikautoa mkono wangu ambao ulikuwa umeshikilia ile redio na kutazama kwa umakini, maana damu zilikuwa zikinitiririka, utasema kwamba nilikuwa nimekatwa mkono mimi. Damu ziliendelea tu kutiririka kwenye ile redio hadi zikaanza sasa kusambaa ardhini na kunifanya nianze kuogopa na kurudi nyuma taratibu. Hauna haja kuogopa Saganda, utaziona nyingi tu kuliko hizo huku ambako natakiwa kwenda kuokoa hizo nafsi. Ilisikika sauti ikitokea nyuma yangu. Nilistuka sana na kugeuka nyuma yangu, nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa amechafuka mwili mzima. Nguo zake zilikuwa zimechakaa, akiwa anaonekana kwamba alikuwa ametelekezwa muda mrefu akiwa na hizo nguo zake zilikuwa zimechanika chanika, na huko damu nyingi zilizokuwa zimeganda zilikuwa zimezipamba nguo zake. Alikuwa amechafuka pia kwa vumbi kuanzia kichwani mwake mpaka miguuni mwake, na huko tando za buibui zilikuwa zimempamba mwili wake vizuri tu. Sikufanikiwa kabisa kuiona sura yake vizuri kwa sababu alikuwa amenipatia mgongo na mikono yake ilikuwa imefungwa kwenye mbao nene ambayo hii ilikuwa imewekwa kwenye mabega yake.
Hiyo minyororo aliyokuwa amefungwa nayo ilikuwa ni minene ya haja na ilionekana kama ni ya siku nyingi kwa sababu ilikuwa imejaa kutu pia. Wewe ni nani? Nilimuuliza vile na huko nilikuwa nahitaji kumchungulia kusudi nipate kuiona vizuri sura yake. Haupaswi kuwa na haraka ya kunijua Saganda, kwa sababu karibia tunakutana na tutazungumza mengi tukiwa wawili, mimi pamoja na wewe. Unachotakiwa kufanya kwa sasa ni kukipokea hicho kitabu ambacho mwanzoni sikutaka kabisa kukiamini kwenye maisha yangu. Yule jamaa alizungumza vile kwa akiwa amenipatia mgongo vile vile. Ni nani aliyekutuma? Ni rafiki wa roho, alizungumza vile kisha alipotea machoni mwangu na kunifanya nibaki nikiwa nashangaa tu. Rafiki wa roho? Nilikuwa najiuliza vile maswali haya kwa mshangao, na huku bado nilikuwa nimekodolea macho kwenye lile eneo ambalo alikuwa amesimama yule kiumbe ambaye alikuwa ametoweka kwenye macho yangu. Ni nani huyo mtu? Na ni kwa nini ndoto zangu na maono yangu yawe yanamtaja yeye kila siku? Nilikuwa najiuliza vile maswali nikiwa nageuka kutazama ile redio. Nilitulia kwanza mara baada ya kuitazama ile redio, maana sikuona damu wala tone la damu, na wakati mwanzo nilikuwa nimeziacha damu zilikuwa zinatiririka mpaka kusambaa chini kwenye mbao, lakini safari hii niliona redio ikiwa kavu kabisa, hakuna alama ya damu, na redio ilikuwa inaendelea kuzungumza tena, na kile kipindi ambacho nilikuwa nakisikiliza mwanzoni wakati nafanya kazi zangu ndio kilikuwa kinasikika muda ule. Nikiwa natafakari ile damu, mara nikajikuta tena napatwa na mshangao mara baada ya kukiona kile kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa roho kilikuwa kimewekwa pia pembeni ya redio ile. Na hiki si ndio kile kitabu sasa kile. Wakati nilikuwa naendelea tu kujiuliza hayo, mara upepo wa ghafla ulipita na kile kitabu kilikuwa ni kama kinataka kufunuka hivi. Nilitulia tu kwa muda nikiwa natazama kile kitabu kusudi nione kinataka kufanya kitu gani, lakini hatimaye kilitulia mara baada ya upepo kutulia pia. Taratibu nilikisogeza na kukishika kwa uoga. Nilipoona hakuna kibaya kilichonikuta, nikakinyanyua kile kitabu na nikaenda kukirudisha polini kule ambako alikuwa amepotelea ule jamaa kichawi. Hebu nitolee upuzi wenu hapa mimi, nilizungumza vile huko nikiwa narusha kile kitabu kule porini. Nilipomaliza nikajitizama mkononi mwangu na kujikuta kama kiganja changu kilichokuwa kimeshika kile kitabu kilikuwa kimetokwa kama na miba hivi ambayo hii ilikuwa imesimama kwenye kiganja kizima. Nilitulia huko nikiwa nashangaa tu, lakini taratibu ile miba ilizama ndani ya mwili wangu kupitia kiganja kile. Asante sana kwa kuweza kukikubali kitabu, ilisikika sauti ya yule jamaa aliyekuwa amefungwa minyororo ikitokea kwenye lile pori. Nilinyanyua uso wangu na kisha kutazama, lakini sikuweza kabisa kumuona, na kuja kutazama kiganja changu nikakuta kimerudi kwenye hali yake ya kawaida tu. Nyani akina nani na mnataka kitu gani kwenye maisha yangu mimi? Niliuliza vile kwa sauti ya juu, na huku nilikuwa natazama kule porini. Hakuna aliyenijibu na kujikuta niko nazungumza peke yangu tu kama mwenda wazimu muda ule. Niliachana na hizo habari na nikarudi kwenye kazi yangu, lakini ile tunageuka nilikutana na kile kitabu kikiwa kimekaa pale pale ambapo nilikuwa nimekiona mwanzo. Kwanza nilichoka na kisha nilishusha pumzi na kubaki nikiwa natazama tu kile kitabu kwa hasira kweli kweli. Nilitazama tu lakini sikuwa nahitaji kukishika tena. Zaidi nilipita tu na kwenda kukamata randa yangu kusudi nimalizie kazi yangu ambayo nilikuwa nimeianza. Niliendelea tu na kazi yangu na huko nilikuwa nafikiria kile kitabu, na kichwani mwangu nilikuwa na mawazo mengi juu ya yale mauzauza yaliyokuwa yanaendelea kunitokea. Nikiwa naendelea na kazi, mara walifika wale wenzangu niliokuwa nafanya nao kazi. Kila mmoja alikuwa anaonekana amechoka mwili mpaka akili. Vipi, mbona leo mmekuja kiuchovu uchovu hivyo? Niliamua kuwauliza vile. Wewe acha tu kaka. Yaani usiku wa leo sio ulikuwa na usiku wa aina gani rafiki yangu? Mmoja aliyekuwa anaitwa Changa alizungumza pale huku akiwa anakaa chini. Ama itakuwa mlikunywa sana jana pombe nini? Hapana, kama mimi jana hata sikunywa kabisa. Labda Duda hapa. Hata mimi jana sikunywa kabisa yani. Na sikutoka kabisa nyumbani jana. Duda alizungumza pale huku akiwa anakisogeza kile kitabu pembeni na kisha kukaa yeye. Nilibaki tu nikiwa namshangaa Duda kwa jinsi alivyokuwa anakisogeza kile kitabu bila hata kukijali wala kukishangaa. Nilitulia na huko nilikuwa naendelea tu kumtumbulia macho kuona kama atafanya kitu gani, lakini kila alipokuwa anakitazama kile kitabu wala hakuonyesha hali ya kushtuka ama kukishangaa hivi. Sikutaka kumuuliza, bali nikaendelea tu kufanya kazi yangu, na huko tulikuwa tunaendelea tu na stories zile za hapa na pale, lakini kichwani mwangu nilikuwa nawaza mengi sana. Kaka Saganda, siku hizi nawe pia umeamua kuanza kusoma vitabu vya hadithi?
Duda aliniuliza vile na huku alikuwa anakifunua kile kitabu. Tangu lini Saganda umeanza kusoma vitabu vya hadithi? Changa kaniuliza vile huku akiwa anamtazama Duda aliyekuwa anafunua kile kitabu. Ndio maana nikamuuliza hapa, maana huwaga hapendi kabisa masuala ya kusoma soma vitabu. Anadai kwamba tangu afe mwandishi aliyokuwa anampenda sana, basi naye pia kusoma aliacha kabisa. Hebu kiacheni hicho kitabu jamani, kina kazi yake. Nilizungumza vile huku nikiwa nawatazama. Kazi gani na wewe bwana? Wakati kitabu kinaonekana kina hadithi nzuri kabisa hiki. Duda alizungumza vile na huku alikuwa anaendelea kukifunua tu kitabu kile. Roho. Du. Binaelekea na kitabu chenye simulizi nzuri sana eh? Changa aliuliza vile na huku alikuwa anasogea kule ambako alikuwa amekaa mwenzake na kile kitabu. Yaani laiti wangejua mauzauzi ya hicho kitabu, sidhani kama hata wangetaka kukisogelea hivi. Nilijisemea tu mwenyewe katika moyo wangu na huku nilikuwa naendelea na kazi yangu ya kuranda mbao. Da. Yaani kuanza tu kina balaa kweli kweli. Hebu cheki kwanza mtunzi nani. Nataka niende mjini wiki ijayo na mimi nikakinunue. Changa alizungumza vile huku akiwa anarudi kukitazama kwenye jarada lake la juu kuangalia mtunzi alikuwa ni nani. Amani Hussein Kigoe. Changa alisikika akiwa anasoma jina la mwandishi wa kile kitabu. Mwenzake aliguna tu na huku alikuwa ananifanya mimi niache nilichokuwa nafanya na kuwatazama wao ambao walikuwa wanatazama na pia. Huyu jamaa sio mara yake ya kwanza kumsikia kaka eh? Hata mimi sio mara yangu ya kwanza kumsikia. Na hisi nilishawahi kuisoma kazi yake fulani hivi. Changa alizungumza vile na kunifanya nitulie na huku nilikuwa kama napata picha fulani kichwani mwangu hivi. Hebu angalia ni kwanza hicho kitabu kimetolewa mwaka gani? Niliamua kuingilia maongezi yao mara baada ya kujua kwamba inawezekana kuna kitu nilikuwa nahitaji kujua. Walinitazama kwanza na kisha wakaanza kukikagua kile kitabu na kwa mshangao wakatazamana na kisha wakanitazama mimi. Mwaka 2021, walijibu vile wote kwa pamoja na macho yao yalikuwa kwangu na kisha wakatazama na usoni. 2021? Niliuliza tena na huko nilikuwa siamini kabisa kitu juu ya lile jina la mwandishi. Wote kwanza tulibaki tunatazamana bila kuzungumza lolote, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa anatamani kuzungumza lolote lile. Lakini mbona kama hizi habari zinachanganya kidogo? Sasa zinachanganya kitu gani? Changa aliuliza vile. Huyo mtunzi sijui ndio mwandishi alishakufa miaka mingi iliyopita, na tena inasemekana alishafariki miaka 10 iliyopita, na inavyosadikika ni kwamba hajawahi kabisa kuandika kitabu kingine na hakuwa na kazi yoyote ambayo aliiacha. Nilizungumza vile huko nikiwa nawasogelea taratibu wenzangu waliokuwa wananishangaa na huku walikuwa wameshikilia kile kitabu tu. Wewe hizo habari umezitoa wapi? Duda aliuliza pale huku akiwa anamtazama Changa usoni. Kipindi nikiwa nasoma chuo nilikuwa mpenzi sana wa kazi zake huyu jamaa Bwana Amani Kigoe. Na tangu jamaa alipofariki niliapa kutokuja kusoma tena hadithi ya mtu yoyote ule, maana niliona kwamba kuna mwandishi ambaye angeweza kuja kuziba pengo ambalo aliacha Bwana Kigoe. Nilichukua kile kitabu na kisha kudhibitisha kama kweli lile jina walikuwa wameniambia ni kweli ama walikuwa wanajaribu kunitega tu kwamba alikuwa ameandika Amani Kigoe wakati sio. Macho yalinitoka mara baada ya kugundua kwamba ni kweli kile kitabu kilikuwa kimeandikwa na Amani Hussein Kigoe, na mbaya zaidi kilikuwa kimeonekana kimeandikwa mwaka 2020 na kutolewa mwaka 2021. Nikajikuta nilikuwa naanza kufunua taratibu kusudi nijue ni kweli nilichokuwa nakiona kwenye cover la ile kitabu. Lakini kila ambapo nilikuwa nafunua kile kitabu nilikuwa nazidi kuchanganyikiwa zaidi, kwa sababu lugha ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye kitabu kile ilikuwa ni lugha ngeni kabisa kwangu mimi. Nilishindwa kabisa kuisoma kwa sababu sikuwa nimejua kabisa ilikuwa ni lugha gani. Nilibaki nikiwa nakishangaa tu kile kitabu, lakini wenzangu walikuwa wanakisoma kwa sauti ya chini na tena walikuwa wanasoma kwa lugha ya Kiswahili kabisa, mpaka nikajikuta nikiwa nawashangaa. Kwani nyinyi mnasoma sehemu gani? Si hapa palipoandikwa sura ya kwanza au? Duda alizungumza vile kwa akiwa anaonyesha kwa kidole chake pale ambapo alikuwa anasoma. Sura ya kwanza. Sura ya kwanza inaonyesha kwamba huyu jamaa anaitwa Saganda anaingia kwenye nyumba ya kuzimu. Duda alivyosoma vile, wote watatu tukajikuta tukiwa tunashtuka na kutazama na usoni kama kuna kitu tumekigundua, halafu kilikuwa sio kitu cha kawaida kabisa. Saganda? Wote watatu tukajikuta tukiwa tunaulizana vile, na ukuta ulikuwa wote tunatazama na usoni tu. Mimi? Niliuliza pale huko nikiwa najipiga piga kifuani mwangu. Wewe? Duda na Changa wote pia wakaniuliza mimi, na huku walikuwa wananinyosha vidole. Mbona mnataka kunichanganya jamani?
Alafu inawezekana vipi nyinyi muweze kusoma lugha vizuri tu alafu mimi nishindwe? Niliwauliza vile na huko nilikuwa na washangaa tu. Sasa mbona na wewe unataka kutuchanganya sasa? Ina maana leo hii wewe unataka kutuambia kwamba huwezi kusoma Kiswahili ama? Duda kaniuliza vile. Sasa kama hujui kusoma lugha iliyoandikwa humo, imekuwaje mpaka ukakichukua kitabu na kuja nacho hapa? Changa naye akaamua kuniuliza swali hilo. Jamani, hata mimi sielewi kabisa maana hiki kitabu kimeni. Nikajikuta niko naacha kuzungumza maana nilikuwa nahisi kwamba wangeendelea kuniuliza zaidi kilikuwa kimetoka wapi. Wanataka kusema. Duda alisita kidogo na huku alikuwa anamtazama Changa. Wewe usitake kutuambia kwamba hata wewe hujui hiki kitabu kilipotoka. Sijamaanisha hivyo jamani, nilijitetea vile. Sasa ulitaka kuzungumza kitu gani hapa? Duda alizidi kunidadisi vile. Hebu tuachane bwana hizo habari za hicho kitabu. Ujue unatuchanganya sana kaka eh? Changa alizungumza vile na huku alikuwa anachukua kile kitabu ambacho nilikuwa nimekishika mimi. Hebu leteni kwanza hicho kitabu. Nilizungumza vile na huku nilikuwa nachukua kile kitabu na huku nilikuwa natoka nacho nje. Nilikuwa nawaacha wenzangu wakinitazama tu na huku walikuwa wamejaza maswali usoni mwao. Unajua jamaa siku hizi simuelewi kabisa huyo. Duda alizungumza vile huku akiwa ananitazama tu vile ambavyo nilikuwa naishia nje. Nilijua ni mimi tu, kumbe hata wewe umuelewi. Hebu tuachane naye. Siku yatamfika shingoni ndio atatueleza mwenyewe bila hata kumuuliza. Sawa. Hebu tuendelee kupiga kazi kaka. Mama, sasa unadhani hii hali itaisha lini jamani? Mke wangu aliyefahamika kwa jina la Sinu alionekana kuzungumza vile na mama yangu aliyokuwa amekaa akisuka ukili wake tu. Naomba unisikilize vizuri mwanangu. Hakuna refu lolote ambalo lilikosa kuwa na ncha na kuna masika yasiyokuwa na mbu. Mimi naamini kwamba mmeo alizaliwa kama mtetezi na mrithi halali wa himaya ya baba yake. Naamini hivyo na wewe uamini pia maneno yangu kwamba ipo siku moja na sio siku nyingi haya mambo yataisha kabisa. Mama alizungumza vile akiwa ameweka pembeni ule ukili wake ambao alikuwa anasuka, na alikuwa anamtazama tu mke wangu ambaye huyu alikuwa amempakata mtoto wangu ambaye jina lake anaitwa Sona. Lakini mama, hebu nisikilize kwanza. Haupaswi kuwa na presha mwanangu. Angalia mimi nipo. Mume wako amini kwamba hatakuja kupatwa na baya lolote lile. Sawa mama, aliitikia vile mke wangu kinyonge tu. Acha kuwaza hayo mambo mwanangu. Wewe kaa na amani tu na umlee mwanao bila wasiwasi wowote ule. Sawa mama. Basi ngoja mimi niende kisimani. Namwacha mjukuu wako ndani, nikirudi nitakuja kumchukua. Sawa, usijali mama eh. Mama alijibu vile huku akiwa anamtazama Sinu ambaye alikuwa anaenda ndani. Mara baada ya nusu saa kupita na mimi nilifanikiwa kufika pale nyumbani kwa mama. Mama, mambo yanazidi kuwa magumu mama. Nilizungumza vile na huku nilikuwa natupia kile kitabu miguuni mwa mama. Na hiki ni kitu gani sasa mwanangu? Hilo swali ambalo unajiuliza we mama ndio swali ambalo pia najiuliza mimi kichwani. Kivipi, mbona sasa nashindwa kuelewa? Kama wewe mwenyewe uliyekuja nacho hujui ni kitabu cha nini, mimi uliyeniletea sasa nitajuaje? Mama, hebu funua kwanza hicho kitabu alafu kisome. Nilizungumza vile huku nikiwa naokota na kisha kumpatia mama kitabu kile mkononi. Mama alikichukua kile kitabu na kisha akawa ananitazama usoni kwa umakini kama mtu ambaye haelewi kabisa kile ambacho nilikuwa namueleza. Funua mama uone kilichomo ndani. Mama taratibu alianza kutazama kile kitabu na huku akiwa kama mtu mwenye mshangao na mashaka moyoni. Taratibu alianza kufunua kurasa moja baada ya nyingine na huku alikuwa ni kama mwenye nyuso za mshangao hivi. Alipitia kurasa kadhaa na kukifunika na kisha akawa ananitazama usoni. Tulitazama na mimi pamoja na mama bila kuzungumza kitu. Lakini mama alikuwa anaonekana kama alikuwa na maswali mengi kichwani mwake aliyokuwa anataka kuniuliza hivi. Umekutoa wapi hiki kitabu mwanangu? Mama kaniuliza vile. Hata sijui mama. Yaani nimejikuta tu niko nacho hicho kitabu mama. Inawezekana vipi hiyo? Ndio inakubidi uamini kwamba ujue kwamba inawezekana. Nilizungumza vile huko nilikuwa nakaa chini karibia na mama. Sasa mbona kinakueleza wewe na mengi yaliyoandikwa humo ni kama maisha yako ya mbele ambayo bado hujayafikia? Nikajikuta nilikuwa naguna na kumtazama mama yangu. Kwanza kilichokuwa kinanifanya nimshangae mama ilikuwa ni kuweza kusoma kile kitabu wakati lugha yake mle ndani ilikuwa sio Kiswahili kabisa, lakini pili kwa kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kunihusu mimi, nilishindwa kabisa kumuelewa mama alichokuwa anazungumza.
Ikanibidi nikichukua kile kitabu na kisha kuanza kukifunua tena. Kila ambapo nilikuwa nakifunua nilizidi kuona mauzauza tu, kwa sababu nilikuwa naona lugha ambayo hata sikuwa naijua. Alafu mama na akina dada walikuwa wanasoma kirahisi kabisa. Nilikitazama kile kitabu na kumtazama mama, lakini nikashindwa kabisa hata kuzungumza. Nikabaki nikiwa natumbua macho tu. Nini sasa? Aliuliza vile mama. Sasa mbona nilisita kidogo kuzungumza na mama, akanipatia ishara ya kunyamaza. Nilipotazama nyuma yangu nikamwona mke wangu akiwa anakuja tulipokuwa tumekaa sisi, mimi pamoja na mama. Nilijua uko kazini kwako, kumbe upo huko. Mke wangu aliniuliza pale uko akiwa anakuja kukaa pembeni yangu, na mama akanitazama na huku alikuwa ananipatia ishara ya kuficha kile kitabu. Taratibu nikakiweka chini ya paja langu na kutulia, na huku nilikuwa nalazimisha kutabasamu tu. Nimeamua tu kuja kumtazama mama mara moja, maana aliniambia kwamba mjomba alikuwa anahitaji kuonana na mimi leo usiku. Mbona sasa mama hukuniambia? Usingenieleza tu kusudi mimi nimfikishie ujumbe jamani. Ah, nilipitiwa mwanangu. Sasa Sona naona ameamka huko, maana namsikia analia. Na huyu Tazani amejua kwamba nimerudi. Mke wangu alizungumza vile huku akiwa ananyanyuka na kisha kwenda ndani. Hicho kitabu mkeo hatakiwi kabisa kujua na hatakiwi kabisa kuelewa chochote kile. Kwa nini sasa mama? Unamjua mke wako kwa jinsi alivyo, eh? Akijua tu tatizo litazidi kuwa kubwa zaidi. Sasa tutakuwa tunakushughulikia wewe na upande wa pili tutakuwa tunamshughulikia yeye mkeo. Sawa, nimekuelewa mama. Sawa, nenda kabla hajatoka ndani sasa. Nilianza kunyanyuka na huko nilikuwa nachukua kile kitabu na kisha kukipachika kwenye suruali yangu kwa ndani ya shati. Nikakamata baisikeli yangu na kisha kuidandia. He, wapi tena mwenzetu sasa? Mimi nilijua tunaondoka wote, kumbe unanitangulia. Mke wangu alizungumza pale kwa akiwa anatoka ndani na mtoto mgongoni. Nataka nirudi kidogo kazini alafu ndo nije nyumbani baadaye baadaye kidogo. Huo sasa ni utaratibu mpya. Maana ninavyokujua wewe tabia yako ni kwamba ukitokaga sehemu huwezage tena kurudi kazini. Na huwa unadai kwamba ndio mila yenu hiyo. Sasa iweje leo unarudi tena kazini? Lakini unaenda wapi? Niambie tu kweli mume wangu anakwenda. Anakwenda kwa mjomba wake, labda alitaka kukuficha tu. Ilibidi sasa mama aingilie kati na huku alikuwa anamshika begani mke wangu. Jamani, kwa mjomba ndo atake kunificha mama? Aya sawa, utanikuta nyumbani basi. Okay sawa. Nilisikia vile na huku baiskeli yangu ilikuwa ishaanza kushusha kilima kuelekea njia kuu. Sina mwanangu, wewe ndio mtu pekee ambaye nakutegemea kwa ajili ya kumlinda mwanangu mimi. Maana kwa sasa muda mwingi sana yuko mikononi mwako wewe. Nakuomba sana mwanangu, usichoke wala usikate tamaa mama yangu. Sina wa kujibu kitu. Alisha tu kumtazama mama na mwanangu alikuwa anamtazama bibi yake na kumsezia ushunge wake ambao alikuwa amejitanda kichwani mwake. Sasa mpwa wangu, unataka kuniambia kwamba hiki kitabu kilikuja tu bila hata kujua aliyekuletea ni nani? Mjomba Ngolani aliniuliza pale na huku alikuwa anatazama kile kitabu ambacho alikuwa amekishika mkononi mwake. Hata sijui mjomba naweza kukueleza kitu gani na ukanielewa. Kila mtu nikimwambia habari za hicho kitabu anabaki ananishangaa tu. Kwa sababu inashangaza mjomba, ndio. Yaani kija tu chenyewe bila kuletwa na mtu inawezekanaje sasa? Yaani mjomba, jinsi ambavyo unakishangaa hicho kitabu, na mimi ndo nakishangaa hivyo hivyo katika akili yangu mimi. Naomba nisikilize Saganda. Hapa kuna jambo zito sana linataka kukutokea na tusipokuwa makini basi tunaweza kukupoteza wewe kama tulivyopoteza ndugu zako wote wa kiume waliotangulia, na tutakupoteza pia wewe kama tulivyompoteza marehemu baba yako. Mjomba alitulia na kukaa vizuri na huku alikuwa anafunua funua kile kitabu tu. Sasa mjomba, tutafanyaje? Kabla hajanijibu akawa anafunua kile kitabu na kujikuta akiwa anahamisha mawazo yake yote kwenye kurasa moja ambayo hii ilikuwa ina michoro mingi mingi na maandishi yaliyokuwa na lugha ambayo nilikuwa sielewe mimi. Mjomba, mjomba, mjomba Ngolani, nilimuita vile, lakini mjomba hakutaka kabisa kuitika, na muda wote ule macho yake yalikuwa kwenye kile kitabu tu. Hebu ngoja kwanza Saganda, alizungumza vile kwa akiwa anazidi kusoma ile kurasa. Nilitulia nikiwa namtazama tu mjomba aliyekuwa bado tu anasoma yale maandishi. Alitazama ile michoro ambayo ilikuwa ni migeni kabisa katika macho yangu. Saganda, Mjomba aliniita vile na huku alikuwa ananitazama usoni kwa mshangao na mikono yake ilikuwa inatetemeka hivi. Hivi hiki kilichoandikwa hapa ni kweli ndicho kinachotaka kukukuta ama hiki ni kitabu tu? Mjomba, mbona unanitisha sana mjomba? Kwani kumeandikwa kitu gani kwenye kitabu? Ina maana kwamba wewe huoni hapa kilivyoandikwa? Hauoni kimeandikwa kitu gani hapa mjomba? Alizungumza pale mjomba huku akiwa ananionyesha kwenye maandishi ambayo nilikuwa sielewi kabisa yameandikwa kwa lugha gani. Mimi hiyo lugha sijui kabisa mjomba, yani sielewi kabisa. Huelewi? Huelewi kitu gani wakati kimeandikwa Kiswahili kabisa hiki mjomba? Kiswahili? Sasa ni Kiswahili gani hicho mjomba, wakati herufi zake zimekaa kama miti na matawi yaliyokuwa na kuni zilizokauka? Saganda, umechanganyikiwa Saganda. Kiswahili kabisa hiki, alafu nasema kwamba ni lugha ambayo huielewi. Yaani mjomba, hizi herufi mimi naona kama ni mapembe ya wanyama hivi. Aliguna tu mjomba huku akiwa anaweka kile kitabu chini na macho yake alikuwa ananitazamisha mimi tu. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tuzidi kusonga mbele tujue nini ambacho kinataka kumkuta Saganda na sababu zake za kumkuta hicho chote ni nini. Mimi naitwa Felix.